نعم، وصلنا إلى مسألة يعني نواقض الوضوء، الناقض الثالث sio? وتكلمنا عن التقاء بشرتي رجل وامرأة كبيرين، صح؟
كبيرين
رجل وامرأة، نعم، كبيرين sio?
امرأة لم
لم ندخل في كبيرين. كبيرين ما المراد بكبيرين؟ رجل وامرأة خلاص انتهينا منه، صح؟ الآن كبيرين، ما المراد بكبيرين؟ المراد بكبيرين هنا ليس المراد هنا بالغين, sio? Mara nyingi idha qila kabiraini ay balighain, ambao wamefika wamebalighi, sio? La la la, lakini huna laysa hadha huwa almurad, bal almurad bikabirain ay wasala haddan yushtaha, wasala haddan yushtaha adatan, wamefika umri ambao kikawaida wangeweza kutamanika kindoa. Yani kijana ukimwangalia hivi shakli yake, mwili wake, na hii hadha yakhtalif bi ikhtilaf an-nas, sio? Hadha man akbar sinnan huna, ni mtaona haya angalia mathalan, yani mimi nilipokuwa miaka 16 ama tuseme 13, si kama Abdul Aziz. Yani mimi si kama Abdul Aziz alipokuwa miaka 13. Labda mimi nilikuwa mwili ni kidogo ni mkubwa, labda huu chuma alikuwa bado amekonda. Mtu akiniangalia mimi anaweza dhani labda huu mtu wa miaka 17, lakini akimwangalia Abdul Aziz anaweza sema huyu ni mtu wa miaka 10 kama ama miaka 9. Yaani mtu akiniangalia mimi nikiwa miaka 13 ni mtu ambaye naweza kutamanika. Naweza kutamanika kwa watu wa kawaida, si kwa wale watu ambao wame kama wanyama waliyadhu billah. La, kutamanika kwa watu inda wao wanasema wenyewe balagha haddan yushtaha tab'an inda dhitibai as-salima. Yuweza kutamanika na watu ambao wana tabia ama yani utasema wana tabia salim, watu wa kawaida wazuri, watu waadilifu. Manake kuna watu waliyadhu billah huenda wakashika watoto waliyadhu billah, yeye hutawani astaghfirullah hata wanyama. La, tuzungumzie hao. Sasa lakini mtu akimwangalia huyu, sote tuko miaka 13, sote hatujabalighi, lakini akimwangalia huyu anaona kama labda miaka 9. Hata mwanamke hata kama ni mwadilifu hawezi kufanya nini? Kumtamani huyu. Lakini mtu akiniangalia mimi anasema ah, yule kama miaka 17 18, yani kidogo mnene mnene hivi, ana mwili mwili, yani naweza kutamanika. Kwa hivyo yatofautiana kulingana na nini? Watu. Si ati kuna umri muayyan. Si ati kuna nini? Kuna umri muayyan. Mara nyingine mtoto wa miaka 9 wa kike yuweza kutamanika. Yuweza kutamanika, yani yuweza pata mashallah mtoto yani wa kike miaka 9 lakini ana mwili mrefu, ushaona? Unaona kama mwili labda umekomaa na nini. Na mwingine wa miaka 9 huyo kimekonda kweli, hawezi kitu. Yani ona ni mnyonge sana, hawezi kutamanika. Yani mtu akimwangalia bado aona ni mdogo. Ushaona? Kwa hivyo madamu tu yule mtoto ama yule mtu amefika umri ama amefika hali, amefika hadhi ambayo mtu anaweza kumtamani, mtu mwadilifu aweza kumtamani, basi ule ni umri ambao mtu akigusana naye udhu unafanya nini? Unatanguka. Tamam. Semaje? Kabiraini ajnabiyaini. Naam.
هنا لم يكتب أجنبيين.
Naam. Ma kataba ajnabiyaini. Haya, zidu fi al-matn. Ajnabiyaini. المراد بأجنبيين يعني غير محرم. تعرفون المحارم. المحارم عندكم 18.
كبيرين الأجنبي.
أجنبيين، نعم. قال هذا ناقص في نسختكم. Sasa kama hapo waweza kuandika, waweza kuweka ragm namba. Kisha pale chini watia taaliq wasema ajnabiyaini, kisha watia hadha naqisun fi hadhihi nuskha. Yani neno hili ajnabiyaini katika nuskha zingine ipo na katika hii nuskha yetu hakuna. Wewe mwenyewe ukisoma baadaye wajua kuna matni ya watu wengine ya safina, kuna ziada, kuna hii kalima ziada. Kama hivyo yani, manake ndo faida gani ya kusoma? Tamam. Ajnabiyaini. Na almurad bi ajnabiyaini ay ghair mahram. Almaharim 18. Almaharim 18. Sautibukum shوية. Sautibukum شوية. أنا سأذكر الأسهل أو السهل. سأذكر 18 بالنسبة لرجل. محارمك سأذكرهن يعني. أنتم اذهبوا وقلبوا هؤلاء أو المحارم، غيروها إلى إيش؟ إلى محارم النساء. نحن سنذكر محارم الرجال أو محارم الرجل.
أنت اذهب واكتب محارم المرأة. كيف يعني؟ أنا سأقول لك مثلا أنت محرمك من؟ أمك، صح؟ أختك، صح؟ أم زوجتك وإلى آخره، سنذكرهم إن شاء الله أو سنذكرهن. فأنا أريد منكم أن تذهبوا وتكتبوا محارم المرأة، يعني أبوها هي المحرم، فهمت؟ أخوها، هذا سهل. لكن إذا وصلت هناك في الزواج، لأن المحارم ثلاثة أقسام، المحارم ثلاثة أقسام. من هو محرم لك من جهة النسب أو بسبب النسب 7 منهم، ومن هو محرم لك من جهة الرضاعة، kunyonya, محرم tazungumza tagusia, sawa, 7 أيضا. ومن هو محرم من جهة المصاهرة, inaitwa musahara, yani ni kuozana kwa kuoa, kwa sababu ya kuoa, anakuwa mahram yako kwa sababu ya nini? Kuoa. Hawa kwa wanne. Kwa hivyo 7 7 kisha wanne ngapi? 18. Falmahram min jihati nasab ummuk, tamam, hurrimat alaykum, aha
أمهات بنات
وبناتكم
aha, bint wa akhawatikum, aha, wa ammatukum, aha.
وعماتكم خالات
Man al-amma?
أختكم
أخت الأب، أخت الأب، أها،
وخالات
وخالات
وخالتكم أخت الأم، أها،
وبنات الأخ
وبنات الأخ، أها، وبنات الأخت، 7.
وبنات
أمهات السبع
خلي سناتي هنا. هؤلاء من النسب، ونفس هؤلاء من الرضاعة. أمك من الرضاعة، labda wewe umenyonya kwa mwanamke, basi yule mwanamke ni mamako. Kwa nini? Kwa kunyonya. Kuna masharti, kuna maelezo, tutasoma kwenye vitabu vingine, sawa? Ukhtuk min arradhaa, wewe umenyonya kwa mwanamke na mtu mwingine amenyonya kwa mwanamke yule yule, yule mwanamke anaitwa ni ndugu yako katika nini? Katika radhaa, wa hakadha. Tamam. Nafs haula sab'a fi nasab aidan fi radhaa.
الرضاعة
Tumemaliza hapo. Kwa hivyo tuna 14 tushawataja, kisha wanne sasa, endeleeni kwenye aya wa ummahatu,
نسائكم
نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين
aha, nitawabainishia, dakhaltum bihinna, aha, twende mbio, wa halailu abnaikum, aha,
من أصلابكم أن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد
aha, hii kando, sawa, wacheni. Ummahatu nisaikum, yani ummu zauja, ummu azauja, mamake mke wako, mamake mke wako ni mahram. Ukishamuoa yule mwanamke moja kwa moja mamake anakuwa nani? Mahram. Huwezi kumuoa tena maisha yako yote yule mke, yule mamake mke wako,
Na ule mke ukimwacha
hata ukimwacha yule mke. Angalia, mahram ni mahram maisha yako bana, mahram ni mahram maisha yako. Yule mke uliomuoa hawezi kuwa mahram. Yule mke uliomuoa hawezi kuwa mahram. Ukimwacha ama bado yuko, yeye ni ajnabia, yeye ni ajnabia, ushamuoa, yeye ni ajnabia, ukimgusa udhu unatanguka, sawa? Mamake mke wako. Kisha kuna mke, si mke wa mamako, mke wa mtoto wako. Ngoja, mamake mke wako, kisha kuna mtoto wa mke wako,
mtoto
wa mke wako.
kwani wewe ameolewa na mtu mwingine?
Rabaib, kwani rabaib ni nini? Rabaib hiya bint, ama rabaib ni jam'i, rabiba. Rabiba ni bint zawjatik, bint zawjatik. Anta mashallah وفقت الحمد لله تزوجت بامرأة، هذه المرأة كانت لها بنت، فهذه البنت تسمى ربيبة، فهي تكون محرما، هي يعني محرمك، عفوا، هي محرمك، يعني تكون محرمك، تمام. ولا إله إلا الله محمد رسول الله.
ile
متى تكون محرما؟ بعد أن تدخل بأمها. Umeoa bana, wewe waitwaje? Adam, sijui Adam, umeoa mwanamke pale Fatima. Fatima ana mtoto Hafsa, sawa? Ukimwoa tu huyu Fatima, bado Hafsa hajakuwa mahram, bado Hafsa hajakuwa nani? Hafsa ni mtoto eh? Mpaka ukimuingilia yule mke, moja kuingilia sio, yani ukifanya jimaa na yule mke, ukifanya jimaa na yule mke, basi mtoto anakuwa nani? Mahram, allati dakhaltum bihinna. Lakini lau utamuoa mtoto moja kwa moja mama anakuwa mahram. Hatukwambia ati ukimuoa mtoto mpaka ukishamuingilia ndo mama anakuwa nani? Moja kwa moja, sawa. Kisha sasa kuna Tumesema ummu zauja na bintu zauja, sio? Ummu zauja na bintu zauja. Ngoja, kuna ummu zauja tushataja na bintu zauja, sawa. Kuna na zaujatul ibni, zaujatu al-ibni, zaujatul ibni, yani mke wa mtoto wako, mke
Mtoto wako mke wake.
mtoto wake, mke wako. Mtoto wako ameenda kwenda kuoa, yule mke kwako pia ni nani? Mahram, kwa musahara, kwa njia ya nini? Ya ndoa. Sasa tumetaja mama yake mke na mke, okay. Zaujatul abi, bado hajataja na mke wa babako na mke wa nani?
Aba
Kwanza tumesema zaujatul,
yani bintu zawj
kwanza bintu zauja na ummu zauja, sio? Kisha kuna zaujatul ibni, tushamaliza. Kisha sasa kuna na zaujatul abi. Wewe babako ameoa mke mwingine kando, basi yule mke huitwa zaujatul abi. Sisi tunasema mama wa kambo, sisi Waswahili tunasema mama wa kambo. Hakuna mama wa kambo Kiarabu bwana, wasema zaujatul abi bwana, wasema hivyo hivyo. Wewe hapo ukiketi ukaja kusema yule mke wa babangu, utatukanwa. Wewe una heshima wewe mtoto, lakini Kiarabu ni zaujatul abi. Ni aitwaje? Babake nani? Mke wa nani? Mke wa baba. Haina neno, mke wa baba. Mke wa baba kwako ni nani? Mahram. Hao wanne, sio? Khalas. 14 ongeze 4, 18. Nendeni mkatafute wanawake. Sisi tulipoambiwa, sisi mimi kusema kweli sikuambiwa niandike nilipokuwa Safina. Nisingeweza, tungesumbuana tu. Tungesumbuana tu. Lakini hao mahram 18 mpaka tuwajue. Angalia, sijataja mke wa ammi.
Nilikuwa nataka kuuliza
Mke wa ammi si mahram.
wote,
Ni mke wa ammi kwa ajili ati ni mke wa ammi si mahram. Kama kuna ndia nyingine sijui amekunyonyesha sawa.
alafu watoto wake, mtoto ami yako
Taban, oe biraha. Watoto wa ammi nafikiri sote twajua bwana.
sasa mamake bwana kataliwa mamake,
Naam? Watoto wa ammi si mahram. Nani amekwambia watoto wa ammi ni mahram? Waweza kumuoa. Waweza kumuoa mtoto wa ammi yako.
sisi kwetu ni kama dadako yani.
Hatukatai yaitwaje ada na nini na nini na nini na nini, lakini ada ikikhalifiana na sheria weka ada kando. Ni kama ndugu yako kuwa wamheshimu, lakini hufai kuketi naye peke yake katika nyumba pamoja peke yenu. Na ada zetu, astaghfirullah alazim, wewe wasema wewe sisi utaachwa ndani ya nyumba wewe na kazini yako peke yake. Yani ndio hivyo, mizani ya Kiislamu imeondoka kabisa, imeondoka kabisa. Allahu a'lam, mimi ma nadri aina, yani madha nurid. Lakini mtu kijana umri wangu labda kijana umri miaka 25, 24 awachwe nyumbani na mwanamke binti miaka 23 na si ndugu yake, yani ni cousin. Cousin ndio kuna nini alafu ati sijui nilelewa pamoja. Hata wewe wanilelewa na nani? Sheria ni sheria bwana. Bwana Mtume aliulizwa, ama alipokuwa akizungumzia masala ya mwanamke, Bwana Mtume akasema nini? Sallallahu alaihi wasallam. Asema lau ataketi mwanamume na mwanamke sehemu moja khalwa peke yao, hakuna mtu yuaona, mtu hawezi kuingia hivi ghafla na nini na nini. Watatu ni shetani, hata kama yule mwanamke ni Sayyidatuna Maryam, hata kama yule mwanamume yamfundisha Sayyidatuna Maryam Qur'an. Sayyidatuna Maryam ndio bora wa wanawake. Wengi wanazuoni wanasema ndio mbora wa wanawake. Wengine wanasema Sayyidatuna Fatima, wengine wanasema Sayyidatuna Maryam. Kuna khilafu baina yao, haina neno. Lakini ni bora wa nani? Wanawake. Wa Maryam allati wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farja.
wa Maryam ibnata.
Huwa ametajwa katika Qur'ani. Sayyidatuna Maryam ametumiwa kama mfano, sio? Aitwaje? Daraballahu mathalan, wa pili nani? Sayyidatuna Maryam. Na sehemu nyingi yani Mwenyezi Mungu amemtaja akasema yeye katika waliochaguliwa, sio? Lakini Bwana Mtume anasema hata ikiwa huyu mwanamke ni Sayyidatuna Maryam, sisi tunajua bwana Sayyidatuna Maryam anajikinga, amejichunga na nini na nini na nini, hata kama ni yeye itwaje, hakuna kuketi na mwanamke khalwa. Ukiketi na mwanamke khalwa ujue watoto wenu ni shetani. Sisi yule bwana tulilelewa naye ndugu ya la, sheria ni sheria. Sheria ni sheria. Na mimi nasema hivi na mimi najua jamaa zetu ni hivyo hivyo, familia zetu ni hivyo hivyo. Hii ni binti am, binti am ni hatari sana.
Ama mamake asli mu'tamad, hufai kumwamkua, hufai kumpa mkono. Hayo ndio mu'tamad, ndio kauli yenye nguvu. Hufai kumpa mkono maana si mahram. Kwani tukisema mtu yote ambaye si mahram hufai kumpa mkono, خلاص. Mkeo mpe zaidi ya mkono, sio? Sisi tunazungumzia twaje, mtu ambaye hujamuoa. Si, yani yeye si mahram yako, haramu umpe mkono. Haramu, kuna maneno pale. Kuna maneno haramu. Na makazini hayo hayo.
Sasa unajua kuna watu wamezoeana ada sasa. Mtu hata kama hujamsalamia ni kama yani hujamsalamia.
Kama ni umri wetu, angalia. Sikiza. Kama ni umri wetu, kama ni kijana kijana, haramu haramu. Haramu. Wametoa ruhusa baadhi ya maulama, kauli mu'tamad ya madhehebu na mashekhe zetu wameweka tashdidi sana, sitadanganya. Baadhi ya maulama wamesema la, angalia, ikiwa yule mwanamke ni mtu mzima sana, mara nyingine ni huyo ni mke wa ammi, mtu mkubwa miaka 60, wewe mwenyewe una miaka 20, na labda wewe ulipokuwa mdogo yeye ndo alikuwa akikulea na nini, labda usipomwamkua inaonekana kama ambaye ni kukosa heshima na nini na nini na nini na nini. Baadhi ya maulama wamesema ruhusa, baadhi, lakini ati sijui kazan mwache kazan akasirike, kwa nini kazan ni umri wangu bana, ati mimi sasa nikasirike, bora hajaniheshimu, hata nikosea heshima, kwani kuna nini? Mwache kasirike, yeye ni umri wangu bana. Lakini mtu mzima ndo baadhi ya maulama wamesema angalia, basi pale utamwamkua kwa sababu hakuna uwezekano wa fitna, hakuna uwezekano wa fitna. Lakini mtoto umri wako bana namna hii, ah bwana usiniambie ati tunalelewa pamoja na nini na nini. Ndo sheria, ndo sheria, ndo sheria. Sheria imekuja kufunga milango yote ya fitna. Angalia mambo ya wanawake ni mambo mazito. Yaani sote sisi wanadamu bwana. Na nyinyi umri wenu si wadogo tena. Sasa nyinyi si wadogo tena bwana. Ah, mambo ni hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo mjue. Na kama huyu mwanamke ambaye tumesema ati sijui ni mke wa ammi, ukimgusa ati kwa wale, kwa ile kauli wanaosema ati unasameheka, manake pale hakuna fitna. Ukimgusa udhu ushatanguka. Hakuna mambo ya kugusa kwa shahwa wala bila kwa shahwa. Kwetu katika madhehebu yetu, ukimgusa hata bahati mbaya mzee amekugusa hata hujui. Umeenda dukani pale, muuzaji ni Mkristo, hata labda humuoni vizuri, kuna giza na nini na nini, akakupa pesa mukagusana, udhu ushatanguka. Tutaka kujua ati sijui kuna nini. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema au lamastumun nisa, au mukagusa nani? Kugusa wanawake, ukimgusa tu kwisha. Maulama wana khilafu, ndio hatukatai. Maulama wana khilafu, baadhi ya maulama wanasema hivyo, wasema mambo ya khilafu nyinyi mtajua kwenye madhehebu, yani aitwaje, endeleeni kusoma mtajua. Mkitaka kujua khilafu sawa sawa, endeleeni kusoma, lakini kwa sasa tutachukua tu kauli ya nini, ya mu'tamad. Tumefahamiana eh? Ajnabieni. Kwa hivyo tushawataja hawa maharim. Asema shekhe, ajnabieni min ghairi hail, pasi na nini? Pasi na hail. Na hili jambo mimi nakumbuka bwana, sisi tukiwa wadogo, mara nyingine ukiingia nyumbani hivi kumekuja wageni, nakumbuka nikiwa mdogo, yani wakati ule nilikuwa hata huoni kama ni jambo kubwa, lakini sasa hii baada ya kusoma kidogo ile kidogo tulichokisoma, tuwashukuru Mungu, tunaona ile taadhimu waliokuwa nayo wazee wetu katika dini. Ukiingia nyumbani wapata labda bibi yako yuko, bibi ni nyanya, sio? Ama nyinyi bibi ni mke? Ah, haya nyanya. Ha? Bibi kwani ni mke?
Nyanya, nyaya,
Abna boy. Almuhim hababa ama nyanya.
nyanya, bibi.
Hapa Mombasa bibi ni nyanya, lakini sehemu nyingine bibi ni mke, sio?
Ah, ndivyo baadhi ya watu nikauza
Ah. Almuhim nyanya, sote tukubaliana na nyanya. Ukiingia nyumbani kuna watu wazee wamekuja kumzuru nani? Nyanyako. Eh? Ukaenda ukimwamkua anafanya nini?
Anafanya nini? Si wako mpaka sasa.
Ana leso. Najua mpaka sasa wako, kwani mimi ninaishi miaka 60 iliyopita. Jamaa, yani mwafikiri mimi ni generation ile nyingine? Anaeka leso. Anaeka leso. Ukienda wewe enda hivi, ana leso yeye.
Na leo sasa ndio msalamia.
yeye ndo yaeka
Yeye yuaeka leso ndio mwamkue.
kama iko na udhu
Kwa sababu gani? Ana udhu, hataki kumtangue udhu wake. Ndo hapa asema min ghairi hail, kugusana bila ya hail ndo nini? Ndo kunatangua udhu. Ndo kunatangua nini? Udhu. Baba angalia.
kama hababako
Sisi si baba yako ni mahram.
huwa unaweka hiyo
Wao wanaweka. Haina neno, nitawaeleza baadaye. Basi nilikuwa sitaki kutaja hapa, lakini nitaeleza baadaye. Ukimgusa mahram yako ni sunna uende ukatawadhe, maanake kuna baadhi ya madhehebu, baadhi ya maulama wanasema pia yatangua udhu ukimgusa mahram. Baadhi ni kauli dhaifu, kwa hiyo ni sunna uende ukatawadhe, labda kwa sababu ya hiyo. Ama wao sasa washazoea kuwa watoto wote ama mtu yote wa kiume wafanya nini, Waeka, haina makosa, haina makosa, haina makosa. Tumefahamiana? Sikiza bwana. Sisi hapa tuzungumzie mambo ya kutangua udhu, hatuzungumzii jawazul musafaha. Tuzungumzie nini? Mambo ya nawaqidul wudu. Hatuzungumzii jawazul musafaha. Lau anta safahta imra'a wa hiya ايش sema ghattat yadaha, hal yajuz? La yajuz. حرام حرام. قال صلى الله عليه وسلم إني لا أصافح النساء. Mzee. Fahatani almas'alatani mukhtalifatani. Naam. Ukimgusa mwanamke udhu unatanguka. Hii ni masala ya kifikihi, lazima sisi kama wanafunzi tuwe na idrak alfiqhi, tamam. Masala yakibainishwa ni masala fulani, tusije tukaingiza Ubaid fi Humaid. La, masala ya kugusa mwanamke na kutangua udhu ni masala kivyake, na hukumu ya kumwamkua mwanamke ni masala mengine. Hiyo tu ndo nasema. Sasa kumwamkua mwanamke ni haramu hata kama mwanamke ana nini? Ana hail. Hata kama umpiga gloves zako, umvaa gloves sijui, ama mwanamke aweka leso, ni mahram, haramu kumwamkua. Kisha udhu atanguka, tutakwambia ikiwa ameweka nguo udhu ufanye nini? Hautanguki. Lakini upande wa haramu wa kumwamkua mambo mengine. Tumeelewana ama hatujaelewana? Haya. Tuko pamoja? Haya.
Lakini ustadhi, naona watu wenye wanavaa ninja wanaogopa tu wenye wanavaa kanzu.
Aha. Wanaogopa
Eh? Yaani kujistiri wanajistiri tu kwa watu wenye wako na kanzu.
shauri zao. Sisi tushukuru Mungu kwa watu tutataka kuvaa kanzu, yani mtu wa kuogopa yeye kuheshimu. Manake angalia, wacha si wadanganye bwana. Oh, mwanamke kujistiri wallahi ni neema sana kwetu sisi. Fitna ya mwanamke si kama fitna nyingine bwana. Nyinyi mkifuatilia hapa, fuatilieni hapa Mombasa, fuatilieni hapa Kenya. Fitna nyingi zatoka kwa wanawake za maustadhi. Oh, ustadhi yule fitna ima ameiba pesa ama astaghfirullah, watoto wa kike ama wanawake. Mimi sitoambia shekhe gani, lakini kuna shekhe maarufu hapa Kenya. Kuna shekhe maarufu hapa Kenya. Nishawahi kuona mwanamke amemtumia message mimi. Huyo shekhe nionyeshe mwenyewe nikashangaa. Mwanamke amemtumia message, amwambia ustadhi, mimi niko tayari nilale na wewe usiku mmoja tu mpatie hiyo baraka. Yaani niko tayari uje unioe siku moja ulale na mimi uniache, sina neno. Huyo shekhe maarufu. Hii message anatumiwa kwenye Facebook. Hii ndio fitna wanawake iliyoko. Kwa hiyo tushukuruni kuwa bwana twaje kuna wanawake watajistiri labda mbele yetu wataogopa wakuone vile umpiga mkanzu, umpiga kofia, wadhani shekhe na nini na nini. Shukuru, shukuru, shukuru. Shukuru kuwa labda watu wengine wataona haya kuja kuwa mkua. Yaani utapata mara nyingine kuna mke hana heshima. Labda hajakuzwa yani na maadili ya Kiislamu. Yeye akiona mwanamke afanye nini? Mkuu, lakini akiona mtu ana kanzu. Shukuruni Mungu. Shukuruni sana. Mimi nilikuwa jamia. Nilikuwa university yani. University Nakuru, university ya Kikristo. Wale Wakristo wakiona mvaa kanzu wenyewe kuheshimu. Atakuja tumesimama hivi wanaume tuzungumza tuzungumza tuzungumza, atakuja atamkua kila mtu haniamkui mimi. Mwanamke wa Kikristo haniamkui mimi. Shukuru, shukuru sana. Shukuruni sana. Yani manake alhamdulillah kwa wewe umeogopa kwa ajili umvaa vazi la Kiislamu, la kisomi, ingawa labda sisi si wasomi, lakini ile imekusaidia, imekukinga. Wewe ukiwa umvaa kanzu unaweza ingia ba. Wewe mwenyewe huwezi kuingia, sio? Yaani wewe mwenyewe lile vazi wafanya nini? Wasikia haya. Faida ya kuvaa hiyo kanzu, faida ya kuvaa kofia ni katika faida hizi. Ni katika faida hizi. Tamam. Si uzuri mwanachuoni yeye atembea tu na suruali, yani kama huku kama mji wetu. Si uzuri mwanachuoni yeye atembea suruali na shati tu hivi yenda. La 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 la, ila kwa munasaba fulani kalam thani. Lakini al-asl ni kuwa mji kama hii yetu imezoeleka kuwa mwanachuoni ama mwanafunzi anavaa nini? Kanzu na nini? Na kofia. Khalas. Vaa lile vazi la wanazuoni. Taban sisi wanazuoni sisi ni tulabu ilm, na pia hiyo tulabu ilmi Allah yuinuna. Maana tulabu ilm wa kitambo si kama sisi. Yani ni kuwa twajifanya ama twajiita ni wanafunzi, haina neno. Haina neno. Vaa lile vazi la kimwanafunzi. Lile vazi linakuprotect, linakuzuia kufanya mambo mingi sana ya haramu. Lile vazi tu. Kwa hiyo haina neno. La farqa baina na hakuna tofauti baina mwenye kugusa na mwenye kuguswa. Alogusa udhu umetanguka na aloguswa udhu umetanguka. Hakuna tofauti baina alogusa na aloguswa. Wote.
Yantagidh wudhu lamis wal malmus. Tamam. Na kama tulivyosema, hata mtu akiwa ni mdogo, yani hajabalighi, udhu unatanguka. Hata kama mtu amefanya bahati mbaya, udhu unatanguka. Hata kama mtu analazimishwa, shikiwa gani? Hubayb, mguse huyu mke wako, manake mke wako kumgusa si haramu. Mguse mke wako maana kupiga to. Ukimgusa udhu ushatanguka. Ah bwana, lakini yule anilazimisha, haina neno. Mtakuja kusoma kwenye usuli kwa nini udhu atanguka. Fanyeni bidii. Fanyeni bidii ndugu zanguni. Haya. Na pia kuna watu, yani kuna haya mambo yanatajwa kwenye neno raja, ndo lazima tuyagusie. Kuna watu ambao ala yao haifanyi kazi. Ala yao yani hawa mzee wao hawana raghba ya wanawake. Hawana raghba ya nini? Ya wanawake. Manake ala yake haifanyi kazi. Ama ala yake inkatika. Huyu ambaye ala yake haifanyi kazi hana raghba ya kufanya tendo la ndoa. Ni mtu ambaye ana unna, inaitwa unna kwa Kiarabu. Mafako mshasoma kule kwenye matni ya Abi Shujaa.
Tusome.
Mmesoma nikah?
Nasoma
Ngoja, mmesoma nikah? Basi mmesoma unna. Mnafanya machezo nyinyi. Mnaweza hata kuwafungulia.
seni nne
Al-uyub allati
ambayo inarudisha
Ah,
sasa hamutaki kutwalii, hamutaki kutwalii.
lakini
Almuhim, ama mtu ambaye ni majibubi. Majibubi ni mtu ambaye nini yake, tupu yake mfanya nini? Imekatwa. Majibubi imekatwa, tupu yake imekatika yani. Labda alikuwa kwenye accident mzee. Allah yuinuna. Alhamdulillah mzee. Ana mwingine tulikuwa na marafiki wakisema afadhali ufe bwana. Almuhim, mtu ambaye ni majibubi pia akiguswa na mwanamke hata kama yeye hana raghba ya wanawake, sio udhu unatanguka. Sisi hatujali, angalia ikhwani, hatujali mambo ya shahwa, hatujali mambo ya nini. Sisi tuzungumzia tu udhu kutanguka, mambo ya haramu ni haramu kumgusa, si haramu, mambo mengine. Na ndio maana mke wako ukimgusa udhu unafanya nini? Lakini ni haramu umguse? La, bali ukimgusa mke wako ikiwa utatia nia kuwa wamfurahisha, ni sadaka na nini, upate thawabu. Lakini udhu umetanguka. Mmoja katika walimu zetu akisema kullu shay ya'bur bi tariqihi, kullu shay ya'bur bi tariqihi, kila kitu hupita ndia yake. Kugusana kuna tangua udhu masala, uharamu wa kugusa ama kutokuwa na uharamu wa kugusa masala mengine. Alhamdulillah rabbil alamin, hakuna wasiwasi, sawa. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Hata pia ikiwa mtu ni mashlul, hata ikiwa mtu nini ni mashlul, yani mtu mashluli ni mtu itwaje, amepoza mwili, yani nini kwa paralyze, paralyze, maskini. Ukimgusa udhu wako unatanguka, na wake pia wafanya nini? Watanguka. Tamam. Isipokuwa ndio nikamwambia hii point hii jana nilikata kwa ajili ilikuwa ina mambo mingi. Isipokuwa meno. Meno. Ukigusa meno haitangui udhu. Ukigusa nyele haitangui udhu. Ukigusa kucha haitangui udhu. Umefahamiana? Naam? Utawezaje kushika hizo? Labda mtu ana kucha ndefu, unkwenda dukani pale, mwanamke ambaye sio Kiislamu ana kucha ndefu, ankupa pesa kucha yake nkugusa wewe hapo. Yatokea. Haina neno. Ama umemgusa mke wako nyele, haina neno, haitangui. Wewe umemtengeza nyele, labda nyele iko vibaya, ama umemchana nyele, utashangaa yani. Angalia. Yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia muamala wake yani na wanawake na wake zake ni muamala yani mzuri sana. Wewe wamchana mke wako nyele, ama kidogo kuna kitu atoa, ukamgusa nyele, haina neno. Nyele. Ama meno, daktari wa meno, utasema meno vipi? Daktari wa meno. Mwanamke ni daktari ama wewe ni daktari, wamtibu meno, ukamgusa meno haina neno, udhu utanguka. Oh, utasema yani ngumu kumgusa bila kugusa nyama. Haina neno, haina neno. Sisi tunasema tu yani lau itatokea, lau itatokea, khalas ujue yani. Maulama wanataja mambo mengine ni nadir kweli. Bado hujaona mambo nadir. Usiwe na wasiwasi utaona. Tamam. Na ulimi na ile nyama ya ulimi ni kama ngozi. Yaani ukimgusa inatangua udhu, sawa? Inatangua udhu, sawa? Nyama ya meno ama ulimi hukumu yake ni kama ngozi, ukimgusa udhu unafanya nini? Unatanguka. Sawa. Haya, je, ikiwa baadhi Tofautiana. Albadh almunfasil, mfano mkono umekatwa, mkono wa mtu umekatika, nini hukumu yake? Mkono mwanamke umekatika ukaugusa, mkono uko kando huu umeanguka ukaugusa, nini hukumu yake?
Mwanamke.
Ama mguu ama kidole au nini hukumu yake? Tamam. Naam. Ibn Hajar asema ikiwa ile kiungo ulichokigusa ni zaidi ya nusu, ni zaidi ya nini? Nusu. Kwa mfano mtu ankatika mguu, we ukigusa mguu, Ibn Hajar akwambia udhu haufanyi nini? Hautanguki. Lakini ukigusa huu upande mwingine udhu unafanya nini? Kwa ajili upande mwingine ni akthar min nisf, ni zaidi ya nini? Ya nusu. Tumeelewana ama hatujaelewana? Hajaelewana. Wewe kitu chochote kikatika, kiungo chochote kikatika, ama mwili uki separate yani, ukifarikiana, labda mimi katika hapa kwenye kiuno kuna nusu ya juu na nusu ya chini, sio? Ukigusa sehemu ambayo ni zaidi ya nusu ya mwili wa kawaida, kwa hivyo labda mtu akatike hivi, ni mfano yani, mtu akatike hivi, hii ni nusu, lakini kwa ajili amekatika hapa, upande huu ni mwingi, ni zaidi ya nusu, sio? Na upande huu ni ndogo, sio?
Ndogo.
Basi ukigusa upande huu udhu hau, lakini ukigusa upande huu kwa ajili ni zaidi ya nini?
Tanguka.
Tumefahamiana ama? Wazi? Una hakika?
Mara
Amfariki? La, sisi wewe, kwani mtu akifariki udhu wafikiri utanguki?
Ah, tatazikwa
Ah, sasa kabla ya kuzikwa, haya umembeba ndo utakaenda kumzika. Sasa pale ukimgusa udhu atanguka.
kama ni mwanamke.
Kama yeye ni mwanamke, naam, taban. Sawa eh? Haya. Ramli asema la. Ramli asema maadamu kile kiungo kitaitwa ama utaweza kusema huyu ni mwanamke.
Vipi? Huo
Yaani mtu akiona ule mwili atasema huyu mwanamke. Lau mtu ataona mguu katika, atasema huyu mwanamke. Eh?
angalia.
Akiangalia atasema huu ni mguu wa mwanamke. Ah, hawezi kujua. Hawezi kujua. La, kuangalia sijui kucha iko vipi, mambo, lakini asli ni kuwa hakuna tofauti. Kwa kawaida ni kuwa hakuna tofauti. Lakini lao atakatika labda kutoka hapa kwenda juu, utaweza kujua huyu nani? Basi pale udhu unafanya nini? Unatanguka. Ibn Hajar ameangalia upande wa nusu
huwa ameangalia
au aqal. Huyu Ramli asema la, sisi tutaangalia, je, kile kipande ulichokigusa chaitwa kuwa ni mwanamke? Yaani mtu anaweza sema huyu ni mwanamke. Mshaelewa? Ukiweza kusema huyu ni mwanamke basi udhu atanguka, wa ila fala. Tamam.
Sasa ina maana kwa Ramli hata hii mkono nzima pia
Hai kama hivyo. Umeelewana? Kwa Ramli ni kwa hata labda mtu katika mkono, hata Ibn Hajar. Kwa ajili Ibn Hajar atakwambia hadha aqal min nisf. Na Ramli atakwambia hadha la yutlagu alayhi ismu almar'a. Tumeelewana? Haya. Masala ya mwisho takriban katika hii an-naqidh athalith ni masala ikhbaru adlin. Sasa ila jaswali. Sifungue pia wewe. Unsoma masala ya jana ama hujasoma? Kama unsoma una ruhusa kujibu. Kama hata kusoma sasa hakuna ruhusa. Lau akhbarahu adl. Mtu mwadilifu akaja kukwambia bwana wewe yule mwanamke alikugusa, wewe ulikuwa hujui, lakini kulikuja mwanamke akafanya nini? Akagusa, wewe ulikuwa hujui, nini hukumu yake?
Lazima
Nataka mfanye istimbati katika masala ama mutoe istimbati katika masala ambayo tunataja jana. Unsoma ama ufanye istimbati kwa masala?
Masala jana manake jana msema maasum akikwambia kama umefungua udhu lazima uende ukatawadhe, ama adil, mtu mwadilifu.
Ah, ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha.
Sasa pia mtu mwadilifu akija kukwambia kama mwanamke akudara utakana
Aha. Udhu atanguka. Umekubaliana naye? Maana nyinyi jana basi hamko na tarkizi. Jana mimi sikuambia Adil akija akiwaambia.
Mtaad.
Mimi sikuambia Adil. Adil akija akikwambia wewe ulikuwa unalala. Adil akaja akwambia bwana wewe unatoka na kitu. Adil akaja akakwambia kwa unatoka na nini?
Kama ustadi.
Unatoka na kitu. Kwa mfano ustadhi anakuja akwambia bwana wewe nenda katawadhe unatoka na kitu.
Itakuwa angalia.
Lazima ukatawadhe.
Si lazima.
Abna boy. Hai sasa nyinyi mshamkhalifu.
Lazima.
Ustad.
Ustadhi anakuja nikwambia bwana Adam bwana wewe unalala vizuri lakini mimi najua unatoka na kitu, naona kuwa unatoka na kitu, nasikia yani ponyo. Nenda katawadhe. Lazima kata
Lazima utawadhe. Kama mtu ambaye kuna jokes sana na kuna mchezo mingi sana.
Jamaa, yani mshasahau mimi naambia jana Ibn Hajar na Ramli wanatofautiana.
Labda akikwambia
Sasa mshasahau kwa siku moja. Hadha khatir jiddan. Tukhawifunani. Basi mbona hujasema? Ibn Hajar na Ramli wamefanya nini? Wanatofautiana. Ibn Hajar asema uende ukatawadhe. Ramli asema nini? Si lazima, chaguo lako. Tumeelewana maji elewana? Sasa hapa pia ni hivyo hivyo. Lau aje mtu mwadilifu akwambie bwana wewe yule mwanamke ugusana naye, ankugusa wewe hujui ankugusa, lakini ulikuwa wewe unzubai hivi akakugusa. Ibn Hajar akwambia nenda kafanya nini? Katawadhe. Ramli akwambia la, usiende. Si lazima. Ramli akwambia udhu haujatanguka. Ibn Hajar akwambia udhu umefanya nini? Umetanguka. Sawa, 11:30 tukome hapa sio? Arabiu masu qubuli al-adami. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira. Naam, hata. Katika hii ama masala mengine.